Karibu nisomee.
Ninasoma kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa 6 kwa jina la Yesu. Kwa kuwa mimi Bwana Yesu sina kigeugeu, ndio maana ninyi hamkuangamizwa, enyi wana wa kifaru. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwenye Biblia imeandikwa enyi wa Yakobo, lakini sasa wakina Yakobo hawako, wako wakina kifaru hapa.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amina.
Nataka nikueleze jambo moja. Sema nakataa roho ya kigeugeu.
Ninakataa roho ya kigeugeu.
Hujatamka, sema tena. Neno hili likufungue. Kaa.
Amen.
Andika roho ya kigeugeu. Sema nakataa roho ya kigeugeu.
Nakataa roho ya kigeugeu.
Kuna kitu hapa nataka ukitambue.
Amen.
Agano la Yesu linadumu kwenye maisha yako.
Amina.
Ukiwa wa Yesu na uko upande wake, Yesu hana kigeugeu.
Ndio. Amen.
Lazima atakulinda siku zote. Lazima atakutetea siku zote.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Nimejifunza mambo mengi sana katika utumishi.
Ndio.
Na nimejifunza pia aina za wachungaji na aina za watumishi, lakini na namna aina za watu unaowaongoza.
Amen. Ndio. Amen.
Kitu nilichogundua kwenye maisha ya wokovu kinachowatesa watu wengi sana inaitwa roho ya kigeugeu.
Ndio. Ndio. Amina.
Leo mtu unamkuta anaongea hichi, kesho anaongea kingine.
Ndio. Kabisa.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Hata akisikia changizo la ujenzi, nitatoa matofali 100, watu wanapiga makofi.
Ndio. Ndio.
Baadaye akienda kudaiwa, anajua, lakini sasa mambo yangu yamebana. Sasa hivi siko vizuri. Kashabadilika.
Ndio.
Roho ya kigeugeu.
Ndio.
Halo?
Amen.
Ninamshukuru Bwana Yesu. Amenipa madhabahu ya uzima na amani.
Amen. Ndio.
Sina baba mwingine zaidi ya kuhani kifaru.
Kabisa. Ndio.
Ghafla unashangaa roho ya kigeugeu. Amebadilika tena.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kama ni binti, sema kabisa, siolewi bila kufunga ndoa.
Harusi.
Halo?
Amen.
So baadaye unapata aliyekupenda. Sasa unabadilika, anakuambia maisha magumu, twende tu tukaishi kwanza.
Ndio.
Unasema kweli hali ngumu. Hali ni ngumu kweli. Unamwonea huruma mpenzi, mnaenda naye chumbani, mnaanza kuishi, mimba, watoto, mtoto wa kwanza, wa pili, wa nne.
Ndio. Amen. Ndio.
Tukabariki ndoa. Hamna kubariki ndoa, maisha magumu. Maisha magumu, watu wanakunywa pombe kila siku. Maisha magumu, watu hawaachi kuhonga.
Ndio.
Maisha magumu, mambo yote yanaendelea.
Ndio.
Sema amen.
Amen.
Niliona mahali fulani, mkoa fulani, sitataja, wenye kadi za changizo kwenye send off, single 40,000, double 70,000.
Amina. Ndio. Amen.
Yaani ule mkoa sitautaja, una utaratibu huo, send off yoyote, single 40,000, double manake mume Mr.
Ndio.
and Mrs.
Ndio.
70,000, 70,000.
Amen.
Watu wanatoa.
Ndio.
Hamna maisha magumu.
Hamna.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Lakini nikwambie jambo moja.
Ndio.
Watu wengi katika utumishi, watu wengi katika kumtumikia Yesu, wanakuwa na roho ya kigeugeu.
Amen. Amen. Kabisa.
Leo amekuwa na baba huyu, kesho amekuwa na baba mwingine.
Ndio. Ndio.
Kigeugeu inasababisha mtu kutokupokea.
Amen. Amina.
Sema amen.
Amen.
Baba yako atabaki kuwa baba yako.
Kabisa.
Unampenda humpe?
Humpendi.
Anatoa matumizi
Atoi.
anafutika.
Hafutiki.
Atabaki kuwa baba.
Amen.
Mama atabaki kuwa mama.
Kabisa.
Hata kama alikutelekeza, anaitwa ni mama.
Ndiyo. Amen.
Habadiliki.
Amina.
Halo?
Amen.
Ndugu yako hatabadilika.
Ndiyo.
Hata kama ni mchawi.
Kabisa.
Ataitwa huyo ni ndugu yako.
Amina.
Yani vingine vinaweza kubadilika.
Ndiyo.
Kuna vitu ambavyo haviwezi kubadilika.
Amen.
Kwenye maisha yako.
Amina.
Hata wokovu.
Amen.
Wokovu hauwezi kubadilika.
Amina.
Wokovu hautakiwi kuwa na kigeugeu.
Ndiyo.
Katika wito, Biblia inasema walioitwa ni wengi.
Amen.
Lakini wateule ni wachache.
Amina.
Kwa nini wateule ni wachache?
Ndiyo.
Kwa sababu kanisa linateswa na washirika au na watumishi au na watu ambao ni vigeugeu.
Amen.
Sema navunja roho ya kigeugeu.
Ninavunja roho ya kigeugeu.
Ukiona mtu anakataa kuvunja, umeshamuelewa.
Ndiyo.
Umeshamuelewa kwa nini anakataa kuvunja.
Amen.
Sema navunja roho ya kigeugeu.
Ninavunja roho ya kigeugeu.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Angalia. Soma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17. Nisome kwa sauti. Twende. Amen. Yakobo 1:17.
Ninasoma kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17 kwa jina la Yesu. Kila kutoa kuliko kwema. Na kila kitolewacho kilicho kamili kutoka juu hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Amen.
Sema kwake hakuna kubadilika.
Kwake hakuna kubadilika
wala kivuli cha kugeuka geuka.
Wala kivuli cha kugeuka geuka.
Kuna watu ni zaidi ya kinyonga.
Amen.
Ni zaidi ya nini?
Ya kinyonga.
Ni sawa na mtu ambaye utakuta anakuletea habari za mtu mwingine.
Ndiyo.
Ukiona anakuletea habari za mtu mwingine, anakueleza.
Amen. Ndiyo.
Akimaliza hapo, anachukua za kwako, anampelekea mwingine.
Ndiyo. Kabisa baba.
Luka Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16. Nisome.
Yohana alijibu akawaambia.
Yohana Mbatizaji akajibu akawaambia watu
wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi.
Yohana anamtambulisha Yesu ya kwamba kuna mtu mwenye nguvu kuliko yeye.
Amen.
Anawaambia watu, sikilizeni, Yuko mtu mwenye nguvu kuliko mimi.
Ndiyo.
Endelea.
Amen.
Endelea.
Ambaye mimi sistahili kuilegeza gidamu ya viatu vyake.
Yaani hastahili kulegeza kamba za viatu vya huyo mtu.
Ndiyo.
Maana ni mtu mwenye nguvu. Endelea.
Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Na kwa moto.
Amen.
Yohana Mbatizaji anamtambulisha Yesu kwamba ni mtu mwenye nguvu.
Ndiyo. Amen.
Na ya kwamba kupitia huyo Yesu atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu.
Ndiyo. Amina.
Yohana Mbatizaji anatambulisha watu habari za Yesu.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Ni wangapi waliotambulisha habari za Yesu? Ni wangapi walioshuhudia habari za Yesu? Ni wangapi waliosimama hata hapa kwenye madhabahu na kusema habari za Yesu?
Ndiyo.
Kama Yohana Mbatizaji.
Amen.
Huyo ni Yohana Mbatizaji.
Ndiyo.
Angalia roho ya kigeugeu inavyofanya kazi.
Amen.
Soma kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 2 na wa 3. Mathayo 11 mstari wa 2 na wa 3. Huyo huyo mtu mmoja, sikia maneno yake. Soma.
Ninasoma kitabu cha Mathayo 11 mstari wa 2 na wa 3 kwa jina la Yesu. Naye Yohana aliposikia,
Yohana aliposikia matendo ya Yesu huko gerezani, alikuwa kwenye gereza.
huko gerezani,
Endelea.
Endelea.
Matendo yake Kristo.
Matendo yake Kristo.
Alituma wanafunzi wake.
Akawatuma wanafunzi wake Kuuliza nini?
kumuuliza. Wewe ndiwe yule ajaye?
Endelea.
Au tumtazamie mwingine?
Nani anaongea huyo?
Yohana.
Nani huyo anaongea?
Yohana Mbatizaji.
Yule mwanzoni aliyeongea ni nani?
Ni Yohana Mbatizaji.
Yesu ndo yeye ndo alimtambulisha Yesu kwa watu.
Ndiyo.
Leo hii anawatuma watu yeye mwenyewe.
Amen.
Hebu nenda mkaulize, ndo yule au kuna mwingine? Maisha yako ukiwa mtu wa ndio, endelea ndio, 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 ndio.
Ndiyo. Amen. Amina, amina.
Ukiwa si mtu ambaye ni sio, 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 sio.
Ndio. Amen.
Halo?
Amen.
Umeokoka?
Ndio.
Okoka, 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 okoka.
Amina.
Hujaokoka?
Ndio.
Kaa hivyo hivyo, hujaokoka, hujaokoka, hujaokoka.
Amen.
Kwa nini?
Ndio.
Roho ya kigeugeu inawafunga watu.
Amen. Ndio.
Mnafahamu habari ya Yohana Mbatizaji?
Amina.
Kilichotokea, alikatwa kichwa.
Kabisa.
Alikatwa kichwa.
Amen.
Alikufa.
Amen.
Alikatwa kichwa.
Amina.
Kilichosababisha ni nini? Kilichosababisha ni nini?
Roho ya kigeugeu.
Kilichosababisha ni nini?
Ni roho ya kigeugeu.
Sema navunja roho ya kigeugeu.
Ninavunja roho ya kigeugeu.
Sema naikataa roho ya kigeugeu.
Ninaikataa roho ya kigeugeu.
Sema naiteketeza roho ya kigeugeu.
Naiteketeza roho ya kigeugeu.
Ndio maana roho ya kigeugeu haina cha mtumishi, haina cha aliyeokoka, haina cha mshirika wa muda mrefu, wala mshirika wa muda mfupi.
Ndio. Amen. Amina. Hapana.
Roho ya kigeugeu inafanya kazi.
Ndio.
Lazima uikatae kwenye maisha yako.
Amen.
Ili kila jambo ambalo shetani anakusudia, ili uweke kigeugeu, kataa.
Ndio. Amen. Amina.
Sema mimi sina kigeugeu. Sema mimi sina kigeugeu.
Amina.
Halo?
Amen.
Yesu anasema anawachukia watu wenye vigeugeu.
Ndio.
Zaburi 119 mstari wa 113, Yesu anachukizwa na roho ya kigeugeu, watu wenye kigeugeu. Bwana Yesu atukuzwe. Lazima utambue kwenye maisha yako, roho ya kigeugeu ni mbaya katika maisha ya kiroho.
Amen.
Huwezi kufanikiwa ukiwa na roho ya kigeugeu.
Amina.
Lazima uwe mtu ambaye, halo?
Amen.
Lazima uwe mtu ambaye una msimamo.
Ndio.
Uwe ni mtu unayejitambua.
Amen.
Na uwe mtu unayejielewa mahali ambapo Yesu amekuweka.
Amina.
Hebu endelea pale.
Zaburi 119 mstari wa 113.
Ndio.
Ninasoma kwa jina la Yesu. Watu wa kusitasita na wachukia. Lakini sheria yako naipenda.
Kigeugeu ni mtu anayesita sita kwenye maamuzi yake.
Ndio.
Yaani kama vile hajui afanye nini, afu kama vile anajua anatakiwa kufanya nini.
Amina. Tambua wakati wako.
Mwambie mwenzako, tambua wakati wako.
Tambua wakati wako.
Kuna watu hata kwenye wakati hawajui.
Ndio.
Haelewi. Kama ni binti hajui ni wakati wake wa kuolewa au wakati wake wa maisha.
Amen.
Ye haelewi. Yuko kwenye kigeugeu.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Sio hivyo tu.
Ndio.
Hata kwenye kazi.
Ndio.
Kuna watu anafanya kazi haelewi. Haelewi. Haelewi ni kazi hiyo au ni kazi nyingine.
Kweli.
Jifunze kuwa mtu ambaye huna maisha ya kigeugeu.
Amina.
Ukisema mimi nafanya biashara ya viatu, Yesu akuongeze mpaka uwe na supermarket ya viatu.
Ndio. Amen.
Haujaelewa nachokiongea hapa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jifunze kwenye maisha yako.
Ndio.
Kuelewa unachokifanya ni nini.
Amina.
Simamia hicho hicho.
Ndio.
Halo?
Amen.
Ukikuta mtu ni labda yeye ni msanii, Anasimama kwenye nafasi yake ya usanii hivyo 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 ndo maisha yake.
Ndio. Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Jifunze kwenye maisha yako.
Ndio.
Jifunze kusimama katika yale unayotaka kuyaona kwenye maisha yako.
Amina.
Ukiamua kupitia maombi utapata majibu ya maisha yako.
Ndio.
Simama kwenye maombi.
Amen.
Ukiamua kwamba madhabahu ya uzima na amani ndio madhabahu yako, simama hapo hapo.
Ndio. Amen.
Ukitambua kwamba mimi ni baba yako wa kiroho, simama na mimi moja kwa moja.
Ndio. Amen.
Hujasema ameni kubwa. Hujasema ameni kubwa.
Amina.
Yesu, watu wengi wenye vigeugeu, mwisho wao ulikuwa sio mzuri.
Ndio. Amina.
Alikuwepo mtu mmoja anaitwa mtu wa Mungu. Ndio Biblia ilivyoandika.
Amen.
Kitabu kile cha Wafalme wa Kwanza sura ya 13. Hii utasoma mwenyewe. Anza mstari ule wa kwanza mpaka wa 21. Kuna habari moja ambayo huyu aliitwa mtu wa Mungu. Mtu huyu alijitokeza akawa anatabiri juu ya madhabahu. Alitabiri ya kwamba atazaliwa mtoto mmoja anaitwa Yosia. Yosia atawateketeza wachawi wote wa mahali pa juu. Na kweli Yosia aliwateketeza wachawi kweli kweli.
Ndio. Amen.
Lakini kilichotokea ni kwamba huyu mtu wa Mungu hata siku moja alinyoshewa mkono na mfalme Yeroboam.
Amen.
Aliponyoshewa mkono, mkono wa mfalme ukakatika.
Ndio.
Mkono, yaani mfalme alinyosha mkono juu ya madhabahu.
Amen.
Mkono ukakatika.
Ndio.
Ndio maana nakufundisha habari ya madhabahu.
Amen.
Yoyote ananyosha mkono kwa maisha yako lazima utakatika kwa jina la Yesu.
Amina.
Lazima utakatika kwa jina la Yesu.
Katike kwa jina la Yesu.
Sema amen. Kwa nini?
Amen.
Kwa sababu madhabahu ni kitu kilicho na nguvu kwenye maisha yako.
Amina.
Watu wengi wanajua majengo ya kanisa, ila hawajui madhabahu.
Ndio.
Na mimi nataka utambue madhabahu.
Amen. Amina.
Ziko madhabahu yenye nguvu.
Ndio.
Na madhabahu yenye nguvu utasikia shuhuda.
Ndio.
Kuna madhabahu zingine Januari mpaka Disemba hakunaga shuhuda mbele.
Kabisa.
Hakunaga shuhuda, lakini watu wanasali.
Ni kweli.
Yaani shuhuda tu hakuna.
Ndio.
Januari mpaka Ukiwaambia shuhuda wanasema labda kwenye redio.
Disemba.
Nani alikuambia shuhuda labda kwenye redio? Shuhuda zinatakiwa ziwepo kwenye madhabahu.
Amen.
Pokea moyo wa shuhuda.
Ninapokea kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu ameniagiza.
Amen.
Nisile wala kunywa mpaka nitakapomaliza kazi yake.
Ndio. Amina.
Aha. Nabii mzee naye akamwambia, hata mimi ni nabii kama wewe.
Ndio.
Ni nabii kama Sasa twende ukale na kunywa.
Amen. wewe. Ndio.
Maana Bwana ameniambia.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kilichotokea.
Ndio.
Kilichotokea.
Ndio.
Yule mtu wa Mungu alienda kweli akala na kunywa.
Amina.
Nabii mzee akamgeukia.
Ndio.
Akamwambia, tayari umeiasi kauli ya Bwana.
Amen.
Tayari umeiasi kauli ya Yesu.
Amen.
Halo?
Amen.